Eh, ni za mingi.
Tatu. Za mingi. Unanipenda?
Nakupenda bwanangu.
Hivi kama kwa mfano tunatoka hapa kama tunaenda kanisani, toka kule kanisani tunaenda kitu tunaenda kanisani tunaingia pamoja. Unakaa na dakika karibia saa unioni. Alafu unaenda chooni ndio kunikuta mimi niko naongea na mwanamke mwingine toka kanisa hata kama shakazaa au hajazaa. Unanikuta tunaongea na wewe unioni mle mkanisa. Unaweza kufikiria nini katikati yetu? Au unaweza kuchukua nini maamuzi gani hapo?
Nitakuulizia tu.
Utaniulizia tu.
Nitakuulizia tukifika nyumbani.
Pale utafanyaje?
Pale sitafanya chochote.
Na ule mwanamke kama umeniona naye tena ingine wiki unaweza kuniambia.
Ingine wiki. Nitakuweka chini.
Tena chini. Ule mwanamke lakini utakuwa unamuonaje hapo katikati?
Kawaida tu.
Utakuwa unamuona kawaida.
Eh.
Aya, swali nyingine
Ya ngapi?
ya pili sasa.
Hiyo ndo ya kwanza, hiyo ndo ya kwanza.
Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili sasa. Swali nyingine. Hivi nikienda kazini na kuaga mke wangu naenda kazini, afu uko nalala na siku mbili, unaweza kuniambiaje Mungu?
Sijaelewa swali.
Natoka hapa na kuaga mke wangu naenda kazini. Naenda kazi kama kisi naendaga asubuhi. Inafika jioni sikufika. Siku inapita. Unanipigia simu sipatikani. Kesho yake. Afu nakia kupigia simu baada ya siku mbili nakwambia nitakuja kunyumba hivi tulikuwa nafanya kazi huko. Kazi unaweza kufikiria.
Naweza kusirika sana.
Je, una wivu na mimi?
Ya mwisho, ya mwisho.
Sana.
Bro, mimi nakwambia ndo hayo ni maswali tu machache. Kuna vingi tungeongea lakini muda bro, muda.
Okay, nimefurahi sana Shemu gisa alivyojibu.
Ana wivu na mimi.
Ana hivyo na kwa umefurahi. DC mwenzako.
Yeah, chaji mbovu.
Kwa ma ex wanapata tabu sana.
Ama ex mimi ama ex wangu bana. Mimi sinaga ex ule unaga mimi
Okay, nimefurahi sana kwa swali zako ambazo umemuuliza Shemu kwa maana umejisikia. Okay, tunataka enda sasa kwa Shemu. Shemu, napenda umwangalie machoni kwa maana mwanaume siku zote ukishamwangalia machoni aweza kukudanganya. Na akikujibu vibaya tofauti sana na swali lako, umwashe hata kofi la chavuni. Au sio? Okay, nakupashia maiki. Na wewe muulize swali tatu kama gisa alivyokuuliza. Au utamuuliza? Kwa nini hauna swali? Yeah? Hauna swali? Kwa sababu gani hauna swali juu yake? Kipindi yeye amepata swali.
Sina swali mwamini.
Unamwamini? Kwa hakuna swali. Kwa DC unaweza ukapenda mke wako akuulize swali gani? Wewe kama wewe ambao unaweza kuona kwamba aseme ila hapa ni swali ambalo naweza nikamjibu mke wangu na akajisikia vizuri kwa siku ya leo.
Unajua mwanamke akiuliza mwanamume wake swali, kunaga kuna utata kidogo, anaweza kia kuniulizia.
Yeah.
Sio fulani niko naga na ule fulani. Sawa, ule alikuwa ndani yako.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia ni mtu wangu fulani. Bwana nisha kuna gani mara pili mara tatu. Na ule mtu ananiambiaga hivi. Nitashindwa kwa kujibia tu kwa mbele ya media bro. Kwa kuna swali zingine mwanamke kwa atakiwa kumuuliza ni watu maana kwamba mwanaume ndio anafaa unaweza kufanya kama challenge, kumchallenge mke wako. So mwanamke mke wako ku challenge.
Hata yeah.
So unaona mwanamke akikuwa na challenge mwanaume inafikiria mpaka atoa mwanaume anasirika. Anatakiwa kumchallenge. Hivi unajua ile siku nacheka na rafiki yako hapo ulifanya hivi na hivi na hivi. Mimi nitapanic kumbe ni challenge. Challenge. Kwa hiyo unatakiwa mwanaume unamchallenge mke wako sababu wewe una ile akili ya kumcontrol mapema. Hapa mke wangu ashakuwa hivi.
Okay, tumeenda kwenye swali lingine. Hivi ukiwa kazini Shemu waga na kupigia mara ngapi kwa siku?
Mke wangu mimi anajua shift yangu ambayo naifanya na anajua saa zangu ambazo mimi nampigiaga. Kwa hiyo siku mimi nikiwa niko kazini nampigiaga mke wangu simu mara moja.
Na kwa nini mara moja? Mida nyingine ama break zingine waga unapigia wanani?
Break kama ile break ya asubuhi ile ambayo tunaendaga ya kwanza, ile pale inakuwa bado ni asubuhi sana saa 2 kamili. Sasa kwa hiyo najua hivyo mke wangu atakuwa bado amelala. Akija kumpigia kwenye lunch, ile ingine break ya kutoka najua ni saa mume wangu anajiandaa kutoka. Yeye kwanza kwa kumandaliza kunipikia chakula. Haina budi tena mimi kumpigia wakati nilimpigia kwenye lunch nikajua ameshindaje, amkaje. Mimi ni kutoka sasa kazini nafika na muangalia mke wangu basi naisha.
Oh. Okay, nimefurahi sana, nice cup. Ila sikuona nani kabisa. Yaani okay, ushasemea kuhusiana na msiba ndo sababu ya nyie kutoka. Mbona sasa hata bila hivyo t-shirt ya kuweza kuuza kwa sababu ya Shem? Yes.
Ya kuonesha moja.
Ya Valentine ya jana.
Ya kuonesha moja tu ambayo ilikuwa ni ya Valentine Day kuonesha.
Ah, haijakuwa haja, mngezivaa kwanza kwa muda ule ambaye nilitamani kuanza nanyi.
Tusingeweza, unajua ni msiba mzito sana kwangu, pia kwa familia nzima ni mzito bro. Ya, kwa hiyo tusingeweza kufanya hivyo.
Oh. Pamoja sana, mimi sijakuwa na mengi sana ya kuzungumza nanyi, ila haya haya machache ambayo tulizungumza nimeweza kufarijika. Vipi, una lingine ambalo unaweza ukapenda kuzungumza mbele ya mic?
So niko na mwingine mke wangu pale. Mke wangu njoo kuone mke wangu mwingine. Hapa niko na mke wangu mwingine atakuja kujitambulisha cause wamjue pia. Labda kesho yake unajua unaweza kunikuta state niko napo kanirekodi wakaniweka ku TikTok. Eti nimeona bosi ya mboka na wanawake wengine wanashikana shikana ovyo ovyo. Hapana, ni mwingine mke wangu. Yaani mdogo wake mke wangu. Kwa hiyo ngoja mashabiki wamuone. Baby njoo baby. Njoo mashabiki wamuone mdogo wake ya mke wangu, cause mnaweza mkaniona state nyingine.
Yeah, ungekuja kwanza.
Unajua mimi sio mteno wa mambo ya public. Mnaweza mkaniona oh, tuko mara niko Illinois au niko Indiana niko naye. Mnachoka ni post TikTok. Hapana, hapana ni shemeji yangu. Njoo shemeji yangu.
Okay. Okay, subiri kwanza kabla ya vyote. Kwa maana naona nafasi ni ndogo ambayo tupo. Sasa Shem, vipi unamruhusu mdogo wako afike hapa?
Afike.
Kwa hiyo unaweza kumwachia nafasi kwa maana yuko kwa bwana naye.
Yeah.
Ah.
Come on baby.
Ah.
Kwa hiyo shemeji yangu ngoja aje wamuone.
Yeah.
Nampenda. Nampenda sana.
Shemeji yako.
Sana mpaka kuna mtu kula amesimama na alikuwa amelala. Sasa naye anameza mate. Kwa huyo hapa ana hela kumuoa bro. Mimi nilimwambia toka kule nani? Kule kwenye ukumbi nilimwambia una hela unaweza kuform company maana hapo ukikuja mimi nitakupiga 50,000 utaenda kunitolea nayo.
Maze.
Uko na truck bro.
Shem, kama Shem. Ungesogea huko kidogo.
Ndo baby wangu huyu.
Vipi cameraman yuko unaonekana au? Okay, mambo vipi?
Poa.
Naona uko na happy sana, shida ni unacheka sana.
Sana.
Kwa umejisikia faraja sana kuitiwa na bwana wako hapa.
Yes.
Oh, ungesogea sasa, si bwana wako jameni. Okay, mimi nitakuwa na swali mbili au moja ya kukuuliza. Okay, hivi tangu DC amchukue dada yako ama amchukue Shem, lini ukamuona DC akamchiti shemeji?
Sijawahi ona.
Kwa hujawahi kutoka naye state? Haya, hapana kumvitia bana, tuko hapa, asija kukuvitia. Mimi niko hapa nijue. Okay.
Kwa na mashaka sana mimi kama mimi nachitiki sana.
Kwa maana mimi najua ni mwanaume na kama ni mwanaume kuna
Ni umaarufu bro, umaarufu. Unaona hata Diamond.
yeah.
Si alikuwa na chiti before. Baada ya kukaa na Zuchu unaona tena anaanza na chiti. Vinaishaga kwa hiyo ukishapenda na ukikaa sehemu ambapo kuna utulivu, kuchiti inaisha bro.
Okay, sawa, tuingia bado kwa Shem. Hivi kama gisi unavyomuonaga shemeji yako, kwa muonekano wake gisi alivyo, kwa gisi anajulikana, unakuwa unatarajia moja siku atakuja kumchiti shemeji?
Hapana.
Okay, nafikiria wewe uwaga unafika hapa nyumbani every day ama uwaga unaishi hapa. Vipi, ushawahi kuona fujo yoyote ile kati ya Shem na
Sijawahi.
yaani kila kitu hawezi kusema?
Niko nakwambia sijawahi.
Jamaa atetelewa kasika ama ukutana na waonga pesa.
Mimi sio mtu mwanaume kwa jina kufanya vurugu na mke wake. Ukitaka kulinda ndoa yako, kama mke wako ndo amepanic sawa, mwache panic, hasira zinaishaga, mtakaa mtaongea. Hata kama ni mimi nimepanic na panic kwa mke wangu sawa, atakaa kimya ili aniache mimi nitulie. Kosa ya ndoa inaga ile wewe unaongea, mke anajibia, mke anajibia, mke anajibia. Mtafikia stage ya kwenda kushikana mashati. Ndio kushikana mashati na mke wako hivi. Wewe ni kuweka na mangumi unaweka na mangumi eh?
Okay, siku Shem akishakufanyia hivyo unaweza kufanya.
Mimi kwanza kupigana mimi maisha yangu yote hauwezi kaniona mimi mambo ya vurugu. Mimi naga ni mtu wa mdomo. Ila kupigana hivi, hii mikono yangu ulizia hata kwanza utotoni mwangu siku za mambo ya kupigana.
Okay, bado tungali kwa Shem. Sasa mimi nilikuwa nataka utoe swali mbili ambazo utakazomuuliza shemeji yako, kwa maana Shemu kama Shemu ameshindwa, kwa tulitamani wewe shemeji yake ask question mbili tu za maana ambazo zitamsaidia Shemu kujisikia faraja.
Si, na mimi nachomuomba tu asinichiti dada yangu.
Yeah.
Unasikia? Yes. Unajua ni mwanaume ataweza pitiwa.
Yeah.
So ndo hivyo.
Usifanye kusudi, umesikia kumekuja sauti kule tu, usifanye kusudi. Usifanye kusudi
Kusudi gani?
ya kumchiti Shem.
Ah, mimi siwezi, mimi nishakwambia siwezi nikachiti. Nitachiti ya kazi gani? Na wakati nina furaha na mke mzuri.
Okay. Okay, sawa, una furaha lakini mbona namuona kama Shemu hapo ana furaha nini?
Shemeji yangu anakusanya furaha wakati alifanya kufika paka cheka.
Yeah. Sasa kwa muda huu unaona kama amejifunga funga baridi baridi.
Si hapo kwenye media.
Sasa mbona unaona baridi baridi?
Hatukuzoea hivi vitu kaka yangu. Hatukuvizoea. Hatukuvizoea na vitu kwa na nini na kwa ubaridi ubaridi. So ndo hiyo.
Okay, kwa maana lazima ubaridi ukuwepo na ndo mara yako ya kwanza wewe kuja kwenye vipindi vyetu vya Family TV online. Na nilikuuliza jina au?
Hapana.
Oh, kwa majina unaitwa nani?
Josephine.
Josephine. Kwenye mitandao yako wote?
Eh.
Oh, AKA?
Eh, hakuna.
Hakuna.
Ukitaka kumpata Instagram andika Dario wangu. Unajua kuandika Dario ya English?
Sasa uko namuhusisha ni biashara bro.
Sina kuambia ile
Ah, mimi simtafuti. Mimi simtafuti. Kameramani. Hapana, kameramani ameshaoa. Okay.
fani.
Aishaoa.
Najua kwa kwake ni
Acha mdomo. Sawa. Hivi like una lipi la kuambia mashabiki zetu wa Family TV?
Wasikose kusubscribe, kucomment na kulike na kushare pia.
Okay, vizuri sana DC. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Naweza kusema nimeshukuru sana kwa muda ambayo ulitupatia kwa sababu ya kupiga mastori hapa na Shem kama Shem, ila Shem ameshindwa kuuliza swali ila sio vibaya, like unasema sana jameni, mdomo wako umeshapitiliza.
Nashukuru sana familia yangu kuja kutembelea. Pia leo nina happy sana kumuona shemeji yangu, japo amekuja ni siku ya msiba, lakini nina furaha sana kumuona. Nakuja kumuona dada yake karibia miezi 8 imepita. Kwa hiyo ninayo furaha kumuona, na pia dada yake ana furaha kubwa kumuona mdogo wake anakuja kumtembelea. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha sana kwetu, ijapokuwa tuna msiba, lakini ni furaha kubwa.
Wow. Sawa sawa. Okay, una lipi la kumalizia kwenye vipindi vyetu?
Nitasema kwamba tuzidi kusupport Family TV na every soon Family TV inaenda kufanikiwa. Kama inahojiana na mimi, nawapa mwezi tu wanaenda kufanikiwa. Mwezi huu mmoja mnaenda kufanikiwa bro. Niamini mimi.
Okay, tukuamini kivyovyote vile.
Yoyote vile.
Aya basi, hongera.
Asante.
Okay, basi na mimi sitakuwa mwongeaji sana zaidi, nitasema tu tulikuwa na brother hapa St. Louis. Nafikiria tulikuwepo msibani, tukaamua tuje tumuone Shem kama Shem, kwa maana hata na sisi ni miezi sasa hivi hatujamuona, ijapokuwa tunawaga tunamuona muona kwenye stati ya brother, ila tutamani leo tuje tumuone live, na tumefurahi sana kumuona Shem.
Zawadi nimeleta.
Lakini kumbuka siku ya nani, siku ya sherehe tuliletaga zawadi.
Ziko wapi?
Siku ya sherehe hapa. Kwani sasa tukujaga hapa nyumbani kwenu?
Mlikujaga mlimwachana ni zawadi yako, mlimwachana ni zawadi yako.
Pengine wao haikukufikia, lakini tulimwachaga brother yako Reskin.
Zawadi?
Yeah.
Zawadi gani?
Yeah, ndo anajua zawadi, sio mpaka tukiseme hapa.
Ah, sikuona zawadi yote.
Okay, basi yawezekana ilikupita, haikuwa bahati yako.
Nimpashia Rais King zawadi yake, sio mimi.
Basi tutasema kwamba tumefurahi sana.
Ila Family TV nawaomba.
Yeah.
Naomba kitu hichi kimoja. Siku nikiwapigia simu mje, afu mje muone furaha ambayo nitakayokuwa nayo. Pia zawadi msikose kuja nazo siku hiyo. Juisha ni nini?
Okay, basi sio mbaya, sio mbaya kwa maana kila kitu huwaga ni mpangilio. Tukishakuwa tuko sawa, tutakuja na hizo zawadi, usijali. Ila ambacho nitakachomalizia ni kusema kwamba usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata mambo zetu kwa haraka.